Unafiki ni dhambi, na mimi sitaki kuingia kwenye dhambi. Nitasema moyo wangu uweze kutakata kwamba sibebi yale yaliyojificha kwa sababu nataka kufurahisha watu. Watanzania hawatatulaumu, hawatatusamehe wakigundua haya yanayoendelea, na hasa haya ambayo sasa mnasema ndani ya chama pendwa eti kuna rushwa. Mmesikia na wao wakiyatoa hadharani. Hivi ni kwa nini watu wanaongea miezi mitatu na hakuna comment yoyote kutoka ndani? Makamu mwenyekiti alitoka hadharani akayatangaza. Alipoyatangaza, kwa nini chama hakitoki nje na kutuambia na kukemea kama hawakuhusika? Kwa nini hata kukemea hakuna? Basi we don't take ourselves, they should not take people for granted. Wananchi wanahitaji heshima, wanahitaji respect ya hali ya juu ili kuweza kushiriki kwenye shughuli. Saa hizi wananchi wanakata tamaa kwa sababu wanaona wanafanywa kuwa wasindikizaji kwa manufaa ya watu wengine. Najua nachafua hali ya hewa, lakini niwe ni kwenye record nimesema yaliyoko moyoni mwangu, kwa sababu sipendi kubembelezana katika principles. Kwa mengine tubembelezane, lakini kwenye principle sipendi tubembelezane. Sasa haya madudu mapya yanaibuka, lakini mbona yanaibukia tu kwenye maklabu ndani ya chama chenyewe? Mnaona kwamba kuna kitu serious kinaendelea. CCM hatukutegemea. Mimi sitegemei CCM kama kuna hatua itachukuliwa, kwa sababu kwao ni kawaida. Tena wakifanikiwa kupenyesha rushwa na ikafanya kazi, wao ni sherehe kwao. Lakini kwetu sisi, mbona hayo mambo hayazungumzwi tangu makamu mwenyekiti ameyaweka hadharani? Na sina hakika kama makamu mwenyekiti saizi kama ana nguvu, mbona tangu ameyasema na yeye mwenyewe amenyamaza, mnamsikia tena? Sasa kama na aliyesema amenyamaza, sisi tuna jeuri gani sasa kujadili haya mambo ya rushwa ambayo yanasemekana yamepenyezwa kutoka Chama cha Mapinduzi? Makamu aliyesema na yeye amenyamaza mwezi wa ngapi leo? Tulitegemea wakati ameyasema bomu lingelipuka, Tanzania ingelipuka, na labda ndio CCM bye bye, lakini yamepotea. Wananchi sasa ndio wanaona ni afadhali wale. Kwa nini wao wasile wakati kuna wakubwa wanakula?